Muziki wa Bongo Flava unazidi kukua na vitu vinavyoonyesha muziki huu unakuwa ni pamoja na ushindani ambao hupo hivi sasa kwenye muziki huu wa Bongo Flava. Lakini nataka nikuulize swali na wewe pia unipe majibu kupitia kwenye comment. Je, umejiuliza swali hili, ni kwa nini mpaka hivi sasa msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz hajaingia kwenye trending? Na si kawaida yake kabisa hii. Msanii huyu wa Bongo Flava pale anapoachia tu project na mini video, basi hakika huwa ni moja kwa moja inaingia on trending. Yani kuingia kwenye trending ni pale nyimbo zinapoenda sehemu ambayo video hizo zinaangaliwa sana. Sasa zile video huwa zinahesabiwa kuanzia ya kwanza mpaka ya 100. Je, hizo video zipi ambazo zinatembea kwa kipindi hichi? Ukiangalia video hii inatembea kwelikweli, iko saizi na zaidi ya watazamaji 1,300,000 kwenye YouTube, lakini haijatimiza masaa 24, na hii si kawaida kabisa ya msanii huyu wa Bongo Flava. Lakini pia ukija kwenye audio yake ambayo ilitoka karibia wiki mbili zimepita sasa, iko na zaidi ya watazamaji 4,400,000. Hiyo ni audio, hiyo ni kwenye YouTube ambayo ni sawasawa na hii ambayo ameiweka hii leo. Sasa msanii huyu kwa nini hajaingia on trending? Na ukiangalia nyimbo nyingine ziwaga zinachukua muda mchache tu kuweza kuingia kwenye trending. Sasa maswali yamekuwa ni mengi kwa mashabiki, lakini nataka nikujuze kitu kimoja ambacho kinahusiana na YouTube. YouTube ni good platform, yani ni platform moja nzuri sana kwa kusambaza muziki, lakini pia watazamaji wanapata nafasi ya kuangalia video kwa uharaka na kuwa nayo kwenye viganja vyao. Yani ukiingia YouTube tu ukamsearch msanii ambaye unamtaka, basi unaweza ukamtazama. Maana ya trending ni pale msanii anapokuwa kwenye nafasi zile za juu, yani anaangaliwa sana zaidi ya watu wengine wote ambao wameweka video kwenye upande wa YouTube. Zamani ilikuwa trending ipo inajumuisha yani vitu vyote, hata mtu ambaye akitrend tu kwa jambo ambalo sio music, basi alikuwa anaenda kutrend sawa na msanii ambaye anafanya muziki. Lakini hiyo hawa YouTube wakaamua kuitoa na kuweka iwepo ya muziki tu. Yani ukisema umeingia kwenye trending ya music, basi huko ni muziki tu, lakini kuna trending za mambo mengine ambayo yanaweza kuwa yanaendelea hapa nchini. Kwa hiyo hii ni nafasi nzuri sana kwa wasanii hawa kuweza kuonesha msanii huyu yuko wapi, na kama nilivyokuambia mpaka hivi sasa maswali ni kwa nini Diamond Platnumz hajaingia kwenye nafasi ya kwanza au nafasi yoyote on trending, yani haipo kabisa nyimbo yake on trending, na tunaamini msanii huyu anaangaliwa sana. Majibu yanaweza yakawa ni mengi sana, lakini naweza kukupa jibu kwa mimi ninavyoona na ufikiriaji wangu. Sasa sijui kwa wewe msikilizaji wangu, unaweza kunipa majibu yako kupitia hapo kwenye comment. Je, ni kwa sababu nyimbo ya Fine iko nafasi ya kwanza? Nyimbo hiyo ya Fine imeshafikisha zaidi ya watazamaji 2,900,000, yani inaenda milioni 3, lakini iko nafasi ya kwanza. Na mara nyingi Diamond akitoa nyimbo basi huwa ni moja kwa moja nafasi ya kwanza. Hii inawezekana ni sababu labda nyimbo hizi kwa sababu zimefuatana na bado zinatazamwa kwa wingi, basi ushindani wake ukawa ni mkubwa, ipi ingie na ipi itoke. Lakini hii pia inampa nafasi nzuri msanii huyu, kwani inaonyesha ukubwa aliokuwa nao, hawezi akaingia namba nyingine yoyote zaidi ya namba moja. Kwa hiyo nyimbo mbili hizi zinajaribu kushindana, ipi iingie nafasi ya kwanza na ipi imtoe mwenzake. Bwana, hii ni Msasa Media. Kwa hapo naweza kuwa umenipata vizuri kile ambacho nilikuwa namaanisha ni kwa nini msanii huyu hajaingia on trending, lakini hilo ni jibu langu. Pia wewe unaweza kunipa jibu lako hapo kwenye comment. Je, huenda video hiyo haijakizi vigezo au video hiyo haina ubora au video hiyo haijapendwa kama video nyingine? Majibu yote uko nayo wewe, unaweza ukashare mimi kupitia hapo kwenye comment. Hii ni Msasa Media, na kama unapenda kujua mambo mengi basi hakikisha umesubscribe hapa, kwani kuna story nyingi za faster faster ambazo ukiwa hujasubscribe basi hutozipata, na ukija kuzipata huenda zikawa zimeishiwa kabisa utamu. Hivyo fanya kama una subscribe now. Bwana, hii ni Msasa Media na ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine na kuambia Msasa kisasa zaidi.